Iwe nasi sote sasa tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu. Kwa ajili ya ibada hii ya mazishi, nimechagua neno la Mungu kutoka kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Amen. Tuombe. Mungu uliye Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupa siku hii, siku ambayo si ya furaha kwetu, siku ambayo si rafiki kwetu, lakini Bwana umefanya. Na kwa sababu umefanya, umesababisha kuwepo na kusanyiko hili. Tunaomba sasa kwa kutumia neno lako ukaseme na watoto wako. Neno hili likawe faraja. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utafanya hivyo, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. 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 Nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye kwa mapenzi yake ametukusanya mahali hapa, na niendelee kualika wote kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia inatuita kushukuru kwa kila jambo. Liwe zuri, liwe baya, tunapaswa kushukuru. Jamii ya waaminio. Lakini kuna wengine upo haujui jumuiya, haujui kwaya, haujui chochote, hata hujawahi kufanya chochote kanisani, haujui chochote. Yaani unachojua wewe ni kuamka na kanisani. Ya. Unakuja kama hivi leo maana kuna msiba. Unakuja hivyo. Fikiri Bwana akikuita leo. Akikuita leo, maana kuitwa ni lazima. Akikuita leo, baadaye tutasema na yule atakayefuata baada ya hapa, hatujui ni nani. Akikuita leo, utaacha ile faraja kama alivyosema huyu kwamba Mungu aifariji familia yako, aseme maana moyoni mwake hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Unajua kuna wakati kama hivi unaweza ukawa kwenye msiba, lakini msiba unakuwa kama kidogo una amani ndani, kwa sababu unajua ya nina wenzangu, alafu huyu ametangulia amekwenda kupumzika. Lakini kuna misiba ukija kuzika unapata huyu alikuwa mlevi, huyu alikuwa mchawi, huyu alikuwa mzinzi, huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa ni. Sasa vile hata mchungaji unapozika moyoni unajiuliza, hivi huyu hata nikisema ameenda, ameenda wapi? Yaani unakuja wakati mwingine kama sheria. Yaani unakuja lakini unajua kabisa ushuhuda wa huyu mtu mahali anapoishi sio mzuri, haumtukuzi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kukubembeleza tukasema ameenda, wakati wewe mwenyewe na ndugu zako labda na nani wanajua kwamba haujaenda. Wapendwa, tutumie nafasi hii ya msiba wa John tunaomsifia na kusema mambo mengine mazuri kwamba Bwana kama mwenzangu alivyokutumikia kwa kipawa chake cha kuimba, akachaguliwa akaonekana anafaa, akawa mwenyekiti, akaonekana anafaa tena akawa katibu wa jumuiya, na mimi Bwana nisaidie nimalize mwendo salama. Muombe Mungu hivyo. Mara kadhaa tunakujaga kwenye misiba, tena mwingine anakuja hata hajaumia sana, anakuja tu. Ndio maana unaweza ukakuta tuko kwenye msiba, afu mwingine anatia story kule. Anaongea, jamani nyamazeni huko. Lakini mara nyingi tunapokuja kwenye misiba hii, mwambie Mungu, inawezekana huyu tena alikuwa mzuri, yani matendo yake yalikuwa mazuri kuliko hata wewe, si eti? Inawezekana kabisa. Lakini Mungu amekupa nafasi kwa sababu hapendi kutuhuzunisha, hapendi kuhuzunisha hata familia yako, hapendi kuhuzunisha mtu yeyote, anakupa nafasi. Mungu akusaidie. Kama ulikuwa husali, naomba niseme nenda kanisani. Nenda kasali. Ili tutakapokuja ikifika zamu yako tupate cha kuongea kizuri, sio cha kujipendekeza, kizuri. Lakini kama pia uko kanisani bado unachanganya changanya changanya mambo, tengeneza. Huyu hata kama angekuwa anakuja kanisani, kwa mfano angekuwa yuko nje amepanga na mwanamke, mnafikiri tungevaa joho? Tusingevaa. Tusingevaa. Kwa hiyo hata kama upo kanisani, Mungu akusaidie kuweka mambo yako vizuri. Na ukiwa kanisani pia mtumikie Mungu.
Kwa sababu John hakuwepo kanisani tu. John alikuwepo kanisani, anaingia ibada kama msharika mwingine yeyote, lakini alikuwa anatumika. Alikuwa anatumika. Unapoingia kanisani, muombe Mungu sana, umenipa nafasi, tumika. Kama ni kwa njia ya matoleo, tumika. Kama ni kwa njia ya kipawa, tumika. Kama ni kazi mbalimbali kanisani, tumika. Na kwenye jumuiya yako, tumika, ili Mungu wa mbinguni atakapokuita, atakapokuja kutuita, tuseme ndio Baba, alafu tujue tunakwenda kwa Baba, Baba yetu, Baba wa wote, Baba anayetupenda, Baba anayetuwazia mawazo ya amani. Mungu atusaidie na faraja ya Kristo ikaendelee kutufunika sisi sote, tuondoke na maneno haya kwamba moyo wa Mungu hapendi kutuhuzunisha wala kututesa. Amen.